Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka visiwani Zanzibari, Tanzania bara, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa kombe hilo la Mapinduzi Cup ambaye ni Mlandege kutokea pale visiwani Zanzibari, watakwenda kumenyana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea Tanzania bara, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Januari 13, yani siku ya Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2024 majira ya saa 2:15 usiku kama ilivyo ada. Kuelekea katika mchezo huu tunaona timu ya soka ya Mlandege waliweza kuitoa timu ya APR kwa mikwaju ya penati na kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali, huku Simba Sports Club wao wakiondosha klabu ya soka ya Singida Fountain Gate kutokea Tanzania bara kwa mikwaju ya penati na kuweza kutinga hatua ya fainali kibabe. Kwa hiyo vilabu hivi viwili vinakwenda kukutana, ikiwa vilabu hivi vyote vimefanya poa sana, ndiyo maana vimeweza kutinga hatua ya fainali kati ya vile vilabu 12 ambavyo vimeweza kushiriki Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, mdau unayefuatilia klabu ya soka ya Simba, unao nafasi ya kulike video yetu kama unaamini Simba watakwenda kuutwaa ubingwa wa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024. Alafu nenda eneo la comment, kadondoshe dua lako, tuambie eneo la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mlandege kutokea visiwani Zanzibar. Kwa hiyo comment hapo na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako ambalo unaiombea Simba dhidi ya Mlandege. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mlandege, kupitia uongozi sambamba na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha orodha ya nyota ambao watakwenda kuwakosa dhidi ya Mlandege katika mchezo mkubwa wa fainali. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa ni golikipa wao anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred, ambapo Ayubu Lakred ameweza kupata homa ghafla. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuondolewa miongoni mwa nyota ambao watakwenda kutumika dhidi ya Mlandege. Nyota wa pili ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Nasoro Kapama ambaye ameweza kuondolewa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kumsahau nyota mwingine ambaye Simba ameweza kumuondoa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina Shabani Idi Chilunda. Nyota mwingine ni mchezaji Ahmed Feruz Tero, ambapo wachezaji hao inasemekana wamerejeshwa jijini Dar es Salaam kutokana na swala kwamba wanakwenda kuvunjiwa mikataba. Lakini nyota ambao Simba watawakosa kwa sababu ya kuwa katika majukumu ya timu ya taifa, ikumbuke kwa sasa michuano ya AFCON inaanza kutimua vumbi, basi nyota wa kwanza ni Clatous Chota Chama ambaye yuko timu ya taifa ya Zambia, bila kumsahau Henock Inonga Baka Varane. Kwa upande wa wale wachezaji ambao Simba watawakosa wakiwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, basi ni golikipa Aishi Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis na Mzamiru Yasin Selemba. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji Aubin Kramo ambaye bado anauguza majeraha yake. Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa AHMED ALLY, ameweza kusema kwamba majeraha ya Aubin Kramo ni makubwa na operation ambayo alifanyiwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nyota huyu bado ataendelea kuwa nje na Simba watakwenda kutolea ufafanuzi ni nini ambacho kitakwenda kujiri kwa nyota huyo. Kwa hiyo tunashuhudia hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watawakosa katika mchezo wa fainali, lakini Simba wana squad kubwa ambayo kocha ataweza kuchagua kikosi chake ambacho kitakwenda kuanza. Kama ni mdau wa Simba unaamini Simba atashinda, kama bado hujalike like video yetu, kisha tuambie eneo la comment kwa upande wako. Kukosekana kwa Ayubu Lakred eneo la golini, je, Simba wampe nafasi Ali Salim Totoro ama Hussein Abeli? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.